Mungu kwa kila hatua nayopiga, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kampuni bora, kuona kufanya kazi na mtu bora. Mimi ni mtu bora na ndio maana huwa nafanya kazi na kampuni bora. Kampuni za pangu kakavu huwa sipendi kufanya nazo kazi. Madam, kwanza nikwambie, baada ya leo kunisimika kuwa balozi wa JK Wallput, naomba nikwambie nakwenda kuifumua nyumba yangu. Nilijenga nyumba yangu ghorofa ya bilioni 1.3, lakini nilijenga kwa kutumia bidhaa nyingine. Ndio nyumba yangu ukiingia nyufa ina katika mwanzo mpaka najua nyumba ina crack, kumbe si crack. Ni ma wallput niliokota huko nikaeka pale. Lakini sasa hivi nakwenda kuifumua, nitatoka na familia yangu, tutakwenda kukaa apartment wiki mbili pale, nitamuita fundi anipigie tena askimu ukuta wangu na JK Wallput kwanza kabla sijarudishia rangi. Nikwambie hilo, nakwenda kuliagiza immediate, na siku ya Eid nikiwa nimetoka Maka nitawaita familia yangu ya JK Wallput tuje tukae sasa tuiangalie nyumba yangu na rangi inavyong'aa. Kwa nini nimechukua maamuzi hayo? Hilo ndio swali kubwa la msingi. Hakuna kazi kubwa tunaoipata wakazi wa Dar es Salaam, niseme Afrika, kama nyumba kutokuwa na muonekano mzuri, hasa ukikosea kuskimu. Ukikosea kuskimu ukatumia bidhaa ambayo sio rafiki, lazima uje upate changamoto katika finishing ya rangi. Lazima upate changamoto, utajiuliza, unasema nyumba hii ina fungus, nyumba hii ina unyevunyevu, kumbe ni namna ya finishing product uliyoitumia. Leo nasubutu kusema mimi nilikuwa naambiwa na watu, akanambia, yuko rafiki yangu mmoja yuko Morogoro anaitwa Numba Auto Accessory, aliniambia nisikize, unajenga nyumba ya pili sasa hizi, achana na kelele, ukifika wakati wa kuskimu tumia JK Wallput. Sasa ujue wakati, ujue binadamu na sisi, ukiambiwa kitu na sikio moja unatakiwa ulizingatie, ila ukiingia ukijenga ukiharibu kitu ndio unazingatia. Kauli yake nikaa naisikia, baadaye nikasema kwa nini JK hawasemi? Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, JK Wallput hawa ndio waanzilishi namba moja hapa kwetu ndani ya mipaka ya Tanzania kutuletea mfumo wa kuwa na bidhaa hii product ya JK Wallput badala ya white, inaitwa nini ile white gypsum powder. Zamani tulikuwa tunadili sana gypsum powder, ambao baadaye gypsum powder sasa hivi inatumika kwenye vitu vingine. Wao wakaja na Wallput hii ya JK kwa sababu ni rafiki, walizingatia hali ya hewa ya Tanzania au Afrika, lakini walizingatia lifestyle zetu sisi. Unaweza kwa kukapika hapa mtu anarusha maji kwenye ukuta, pwa, ndio maisha yetu. Yaani anasuuza chombo anamwaga kwenye ukuta, pap, ni maisha yetu ndio tunaishi. Kwa wenzetu huwezi kuona. Ndio maana nyinyi mkazingatia mkaleta JK Wallput ambao kwanza inaruhusu ukuta kupumua. Yaani hii haiwi kama mmepiga tu mambo yenu yale, inaruhusu ukuta kupumua. Kwa hiyo hata ukuta ukiroa utaona ndani ya muda kidogo unaruhusu ule unaondoka, ukuta wako unabaki smooth kabisa. Mimi niwaambie Watanzania tusipepese macho. Hii habari wafikie mafundi. Najua kero ya mafundi wanazozipata. Hii ndio Wallput ambayo hata ukifanya skimming haina vumbi. Kuna watu wengine ukifanya skimming ukuta wako ukiona nini hamkai. Hey, lakini hii haina vumbi. Yaani unaiskimu ukuta wako, unauskimu ukuta wako. Na kuna mfano ubao, tazameni ubao ulivyokuwa skimmed huo na JK Wallput, unapata smooth ile unaipata. Nakuja mtaani, nakuja site. Tuhakikishe tunamshauri tajiri kitu kizuri. Tusipepese kumwambia tajiri au mmiliki hata matatizo baada ya kujifanya mjuaji. Fundi wangu Hamza aliniambia, Mwijaku umeniamini, lakini hizi bidhaa najua umepewa kwa bei rahisi, ila kwa sababu unataka kumaliza nyumba sasa. Lakini mimi binafsi kama fundi aliniambia, unaona mfuko umesomaje JK, niletee JK. Sasa mimi ujuaji nikasema kitu gani hili loleta tengenezea? Akamwambia sawa, sishindani na wewe, wewe ni tajiri, lakini sasa hivi nitaupiga ukuta na leo nitaposti kwenye akaunti yangu ya Instagram. Ukuta wangu mwanzo nikawa najua una kreki. Nikamwita yule fundi akaniambia hapana, hii sio kreki, mimi nimeweka tofali vizuri na simenti nimeweka ya kutosha. Tulivyo skim baada ya kumaliza plaster, ulivyo skim mvua inapopiga kwenye ukuta wako na Kigamboni unaijua ina joto na chumvi Dar es Salaam. Umeshaona chumvi ile inaleta ikipita pale inaleta mkatiko katiko. Akaniambia ukiamini ngoja tukachukua nini tukapiga nyundo. Kweli Ilipotoka ile tuloskip imebaki kule papo, hapana kreki. Nikashika kichwa. Na kuna mtu mmoja aliye kunikomentia, hiyo nyumba ina siku mbili tu ina ukuta una kreki. Jamani, sio kreki. Nilichagua bidhaa sio rafiki. Sasa hivi nimerudi kundini, JK Wallput hii hapa, na kwenda kuiskimu upya nyumba yangu. Na watu msianze kusema Mwijaku kuna matumizi mabaya. Hapana, kila mtu anatamani kuwa na nyumba nzuri. Sasa wale wanaouza ambao wana maduka ya vifaa vya ujenzi, na waomba wauzaji au mawakala wadogo wadogo, tusiwe waongo kuwaambia ukweli wafanya biashara au watumiaji wa bidhaa yetu wanapokuja dukani. Tumwambie ukweli. Sijui mfuko wako uliokuja nao, lakini ukitaka Wallput bora, JK Wallput, unampa sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza, hata uchanganyaji wake. Hii ukishatia kwenye ndoo yako, ukishatia kwenye ndoo, uchanganyaji wake ule, yani ni mwepesi, huwezi kukutana na mabuja. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, unaweza ukachukua mfuko huu mmoja, huwezi kuamini. Umeona kichumba hichi kina miraba mingapi? 1, 2, 3. Tuote kwenye kioo. Huu unaweza kumaliza huu. Tena nikapiga raundi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Huu mfuko huu mmoja. Mshapata. La tatu mwambie ukweli, la tatu mwambie kwamba hii ina last longer. Manake life span yake ni muda mrefu. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa kazi yako kubadilisha rangi tu. Kazi yako inakuwa kubadilisha rangi. Utapata wapi hivyo? Wangapi tunataka kubadilisha rangi nyumba zetu tunashindwa. Fundi anakuambia lazima tuskim tena ukuta. Lakini kubwa kuliko yote, nyumba zetu tunazozijenga tunazijua. Sisi tunaishi katika nyumba zima, ukosi bomba bovu, tone tone. Uongo kweli? Huwezi kukosa. Sasa nenda katumia wallput nyingine uone. Lile tone tone lina sijui bomba iliyopitia katika ukuta, tone tone lile unaona linapunda puto. Lakini ya kwetu haivimbishi puto. Ya kwetu matone tone yakitoka mle kwenye bomba kama lina crack lina nini, linaruhusu maji yanatoka nje. Likikata linakausha ukuta. Yaani ukuta wako utaona kama vile hauweki hata ramani hizi. Unajua kuna zile ramani zile mnazijua kazi. Hauwezi kuona JK Wallput. Mimi niseme nitakuwa balozi hai, lakini nitahakikisha kila fundi mtaani alipo site nitakufikia kukwambia maneno mawili. Chagua kilicho bora, sema ukweli. Basi. Chagua kilicho bora, sema ukweli kwa tajiri yako. Na tajiri, chagua kilicho bora, mwambie ukweli fundi wako. Kwa sababu kuna mafundi wengine unajua tena Engineer, tuna mafundi wengine unajua, amekaa huko kapewa chips yai. Bwana mshawishi yule mwenye jengo kubwa atumie hii. Lakini ukimwambia sema ukweli, Mungu anakuona, atachagua JK Wallput. Jamani, mimi najua ujenzi, nimejenga. Mimi ndio star wa kwanza kujenga gorofa la bilioni 1.3. Najua athari niliyoipata. Siwezi kuona vijana wenzangu wanajenga. Harmonize sasa hivi yupo kwenye plaster. Mtu wa kwanza nakwenda kumwambia. Na sisi kama JK tutaondoka na Azimia. Wale wote mastar ambao wanajenga tutatoa bidhaa kutoka kiwandani with reasonable price. Kwa kutumia heshima yangu tutawapa rate card yote sawa. Harmonize ana jumba la mabilioni, tunakwenda kumpa pale Wallput yetu JK, ambao atakwenda kukidhi vigezo na masharti nyumba yake iishi muda mrefu. Na nyinyi waandishi wa habari, kesho yenu mnaijua nyinyi. Huu ni wakati sasa hivi wa kufanya maamuzi sahihi, kuchagua bidhaa iliyo bora. Tuache makelele ya mtandaoni. Wanasema kibaya kibaya kapiga kelele, kizuri cha tajiuza. Hichi ni kizuri, hatuna msururu watu tu. Brand ambassador Mwijaku niko hapa, nimejaa. Nimechukua makoto yangu kwa tajiri. Huwezi kukuta kelele nyingi, kutumia nguvu mishipa tutoke. Mimi naweka vitendo. Haya, waulizeni wengine, mmejenga? Kwa sababu kuna mtu mwingine atasimama kwenye mic, hii wallput, hii wallput. Umejenga? Umejenga? Yaani kwa sababu bosi msikufiche, upo na mtu sahihi. Nimejenga. Najua uchungu wa kujenga, hela nimeizika pale bilioni 1.3. Ningesema niwekeze singeweza, nimeizika pale. Kwa hiyo sitamani kuona nimeweka bilioni 1.3 kesho nakuja kubomoa. Kama hasara ninayoingia hiyo. Ndio maana nakwenda kuchukua JK Wallput. Kwa sababu najua thamani ya kujenga. Mtu anapenda kujenga, pesa zake baada ya kujenga afanye mambo mengine. Sio unajenga afu pesa zako unatumia kufanya renovation kila siku. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Mimi sasa hivi mkiniona niteni DCJK Wallput. DCJK Wallput. Ali nani wewe? Sio Ali. Wewe Bongo 5. Usisite, najua unajenga. Tukupe bidhaa. Huyu namfahamu, ana kiwanja kacheka Mburahati. Njoo tuangalie, tukupige, tuangalie mifuko mingapi pale unataka. Tutakupa reasonable price. Nataka uwe shuhuda, utoe testimony, useme. Na wewe mwandishi yote anayejenga akifika kwenye kuskimu ukuta wake, njoo.
Sababu mimi nitawaombea, maana balozi niwatakie na nyinyi kesho yenu iwe nzuri. Nitaomba kwenye ofisi tuwape reasonable price hawa wanajituma, waandishi wa habari, wasanii, tuwapunguzie mikosi ili aone nyumba yake kesho aje kuwa balozi mzuri. Sisi ndio JK Wallput, tupo hapa kuhakikisha tunaleta furaha kwa kila Mtanzania ambaye ana ndoto ya kujenga. Na yale majengo makubwa sisi ndio mabingwa. Tafuteni mabuilding makubwa yote marefu wametumia JK. Huwezi kukuta wametumia takataka nyingine, wametumia JK Wallput kwa sababu wanajua thamani yake. I love you JK Wallput.